Biashara hii haramu.
Walimu wa chekechea kaunti ya Kilifi wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuimarisha mazingira yao ya kazi ikiwemo kuongezea mishahara na pia kuajiri walimu zaidi. Wakizungumza baada ya hafla ya mafunzo ya mtaala wa CBC kwa walimu wa chekechea, walimu hao wakiongozwa na Naomi Muye na Athman Rashid wamesema kuwa wanafanya kazi katika hali ngumu ikilinganishwa na mishahara wanayopokea. Pia wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuwapa walimu wanaofanya kazi katika maeneo ya shida kama vile kaunti ndogo za Ganze, Kaloleni, Magarini na sehemu kadhaa za kaunti ndogo ya Malindi posho ya shida ili waweze kujimudu kimaisha.
Upande wa leadership wametufundisha jinsi ya kuwa kiongozi bora na jinsi vile ambavyo tutaenda ku impact hizi skills kule kwa our working station and how we are going to collaborate well with our community. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu masomo kama haya yanatuwezesha pia, wakishirikiana pamoja na County Government of Kilifi, yanatusaidia kuweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo tunazipata kule mashinani.
Chekechea bado mishahara yetu iko chini, nakuta mwalimu ako kwa hardship area na hakuna hardship allowance anapata. Kwa hivyo tungependa serikali yetu ya county itambue hilo. Tunajua kuna mipango imewekwa, lakini wanachelewa.
Kuna walimu ambao miaka yote tangu Kenya ipate uhuru hawajakuwa na masomo endelevu, na hawa ni walimu wa chekechea. Kwa hivyo tukaona ni muhimu hawa ambao hawashughulikii tuanze kuwashughulikia.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Nyandarua wameeleza hisia